Tunayo furaha kubwa sana hii leo kumtangaza Betway kuwa mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba na mdhamini mkuu wa klabu ya Simba. Ni faraja kwetu kuona tumepata sio tu mdhamini bali ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Hiyo kwetu ni jambo ambalo limetufariji pakubwa na ni jambo ambalo tumeona kwamba linatuongezea thamani sisi Simba Sports Club. Mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 20. Ukiangalia mdhamini huyu na mdhamini aliyopita, mdhamini huyu anatoa fedha nyingi zaidi kwa sababu ni bilioni 20 kwa miaka 3 sawa na bilioni 6.6 kila mwaka. Ni ongezeko la zaidi ya bilioni 2 kwa mkataba uliopita. Hii inaonyesha ni kwamba chapa ya Simba, brandi ya Simba, thamani ya Simba inaongezeka, inakuwa siku hadi siku, na ndio maana unaona Betway imeweza kuja kwetu na kuidhamini Simba Sports Club.
Kwa mkataba huo sasa ambapo mmeingia, mnakwenda kunufaikaje nyie pamoja na wana Simba, lakini pia pale ulitoa tamko kwa mashabiki na wadau wa Simba?
Tunanufaika pakubwa kwenye mkataba huu. Kwanza tunapata fedha mpungo wa kutosha. Manake ni kwamba maisha yetu yanaendelea kuimarika zaidi. Watumishi wa Simba hapa nikizungumzia wachezaji. Lakini vile vile mpunga huu unatuwezesha sisi kuweza kumudu gharama za uendeshaji wa klabu ikiwemo usajili, na manake ni kwamba yeyote ambaye tunamtaka tunakuwa tuna uwezo wa kumsajili kwa sababu tuna jeuri ya fedha kutoka Betway. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wamepata kampuni bora sana ya kubeti. Yaani hii ni kwanza ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Ndani yake haina longolongo hata kidogo. Mashabiki wetu tumewaletea kampuni nzuri mno ya kubashiri, kampuni nzuri mno ya kubeti. Watatajirika kupitia Betway. Na sisi kabla ya kuingia mkataba na kampuni yoyote, tunaangalia kwanza watu wetu watanufaika nini, watanufaika vipi katika kampuni ambazo zina odds nzuri, basi ni Betway. Maana yake ni kwamba watu wetu sasa watafurahia mema kutoka Betway.
Ni fahari kiasi gani kuona nembo ya Simba ina klabu kama Manchester United, lakini pia Arsenal, West Ham kwenye hii, lakini pia pengine ni thamani na ukubwa wa Simba?
Kwa sasa sisi na West Ham, Atletico Madrid, Manchester City, sisi ni ndugu moja. Yaani tunakaa tunazungumza maendeleo ya kibiashara ya timu zetu. Sisi na watu wa Manchester City, kwa sababu wote sisi bosi wetu ni mmoja, ni Betway. Hii inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufahamika zaidi. Inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufanya biashara na brand kubwa kubwa zaidi. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita miwili tulimtangaza Diadora kuwa ni kit supplier wa Simba Sports Club. Diadora ni kampuni kutoka Italia. Leo tunaingia na Betway, kampuni kutoka England. Maana yake ni kwamba tunazidi kuitanua Simba, tunazidi kuifanya Simba ionekane na iendelee kuwa chapa bora kweli kweli duniani.
Mmetangaza kuhusiana na pre-season kwamba kikosi kitaanza maandalizi kuelekea Egypt.
Tunataraji kuondoka kesho Jumatano alfajiri kuelekea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 2 kuanza maandalizi kuelekea msimu ujao 25-26. Wachezaji wetu wote wameshawasili kambini tangu tarehe 25 ya mwezi huu wa 7. Tumefanya mazoezi mepesi kwa muda wa siku hizi 5 ikiwemo gym na uwanjani, na kesho tukiamka salama, vijana wanakwea pipa wanakwenda kujifungia Ismailia Misri na kufanya maandalizi makubwa na kabambe kwa muda wa wiki 4. Tutarejea hapa mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Simba Day pamoja na ushiriki wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine.
Hatujaona vyuma lakini.
Ahmed, hii Betway ina uhusiano wowote na ile namba 6 ambayo ilivuruga sana mitandao?
Tulitoa kodi ya herufi 6, kila mmoja akasema yake. Kuna wengine wakasema Fatma maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema Faisal maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema sijui ni herufi 6, lakini kiuhalisia kabisa Betway 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herufi sita ambazo sisi tulizizungumzia ilikuwa ni Betway ambaye ni mdhamini wetu mkuu. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusisha namba 6 hii na namba 6 ya taifa, yalikuwa ni tafsiri yao, lakini sisi tafsiri yetu ilikuwa ni herufi 6 hii ya Betway.
Lakini mnafanya kila namna kuwakata kiu ambao wana hiyo tafsiri yao,
Kiu,
Maana ya Faisal.
kwa maana jitihada.
siwezi kusema jitihada zinafanyika ama hazifanyiki, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba tunamtamani kweli kweli, na tamaa ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tusipate na ukatamani ukapata. I'm not sure kama juhudi zinafanyika za kumleta Fei Simba Sports ama hazifanyi, I'm not sure. Lakini mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba kwa sasa tungeacha kuuliza kuhusiana na Faisal ili tumpe nafasi kijana a concentrate na michuano ya CHAN. Ana mzigo mzito, ana kazi kubwa, yeye ndio star wetu kwenye timu ya taifa. Maana yake ana jukumu kubwa, nchi nzima inamwangalia Fei atafanya nini kwenye CHAN safari hii. Kwa hiyo tumpe muda, tumwache huru aweze kufanya kazi ya taifa, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wa habari, msiniulize tena kuhusiana na Faisal Salum. Kama kuna lolote tutaangalia jina lake kwenye sanduku, kama limo tutamtambulisha, kama halimo ataendelea kubaki kwenye timu yake pendwa ya Azam.
Ni kweli mmepewa Jonathan Sowah kama mmepewa mchezaji bure? Jonathan Sowah ni kweli mmempewa?
Sanduku linafunguliwa rasmi kuanzia hii leo. Watangazieni wana Simba ya kwamba mnyama anafungua sanduku leo. Leo tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Tunaanza vyuma juu ya vyuma, tunaanza mambo juu ya mambo. Leo wana Simba wataona wachezaji wao wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutambulishwa Simba Sports Club ataonekana leo. Dunia itamuona mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kutambulishwa Simba Sports Club.
Kwa Sowah mmepewa bure semaji?
Sijapewa taarifa rasmi na viongozi wangu kuhusiana na Sowah, lakini nimeona taarifa kutoka Singida Black Stars ya kwamba mazungumzo ya wakubwa, rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mlezi wa timu ya Singida Big Stars, inaitwa Singida Black Stars, Big Star, Singida Black Stars, ya kwamba wamezungumza kikubwa na ikaamriwa Sowah aje Simba Sports Club. Mimi binafsi bado kwenye sanduku langu lile sijakabidhi taarifa ya Sowah. Nasubiri viongozi wangu wanaambia bwana Sowah huyu hapa na taarifa yake ni hii, nenda kawaambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida, kwanza tuanze kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba. Kama ni kweli kilichofanyika ndicho hicho, basi anastahili pongezi kubwa kweli kweli, kwa sababu ametupa silaha ya maana kweli kweli. Jonathan Sowah hakuna timu yoyote isiyetamani kuwa naye. Hata yeye naamini kabisa amemtoa Sowah, lakini bado angetamani kuwa na Sowah. Ni mchezaji wa kipekee na naamini tangu ligi ya Tanzania imeanza hakuna mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo akafunga mabao 13. Maana yake ni kwamba huyu sio kiumbe cha kawaida. Huyu ni extraordinary player. Huyu ni mchezaji wa maajabu mno. Huyu ni mchezaji hatari vibaya mno. Huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma. Huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu. Yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa na nikapewa Kwamba Singida wametupa, yani wametugia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu. Lakini baada ya hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika, mmepewa bure.
Mmepewa bure. Mmeomba.
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Wanasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Faisal Salum Feitoto.
Nani? Enzi hizo.
Sio zamani sana.
Semaje?
Ngoja niangalie tarehe kwa lini.
Kipindi hicho ilikuwa Singida United. Hadi tarehe umeweka.
Tulie. Niangalie hapa. Msichungulie simu, mtaona vitu vizito, mtakuwa hamnisalimii.
Tena chungulia. Mtashtuka.
Mtaona semaji ndo alivyo.
Semaje na yeye yumo. Vitu vya hatari hatari.
Vitu vingi. Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
Tofauti ni mwaka tu na tarehe. Maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Faisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Faisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela Golden Boy akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Za moyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye bwana nyuma mwiko Duke Abuye bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa, Azizi Andambwile bure, nani taja jina eh?
Sasa kwa walienda kwa mkopo bana wakina Kibabage.
Bure. Nickson Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Kocha si walimchukua.
eh?
Milodi Hamdi
Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo nyinyi mmeona
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au umeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana si nini?
kuna mkopo?
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kamara.
Okay.
Sijui
Walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa maswala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchecheto. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili, nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia. Na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso, Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Wanasema
wamemkataa,
engineer ni babake mlezi na nini.
hana nidhamu, anasema injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Sema Yanga pia ni nyumbani.
Yale yalikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja.
Kwenye kanga.
Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure, hapa nazungumzia tetesi.
Wamethibitisha, lakini Singida amethibitisha.
Kisha Singida.
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wataacha kuogopa unadhani? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan Sowah. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi. Ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imewaingia akilini. Huo ndio uoga wao. Lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku kwa sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi. Yaani wanayemtaka wanamchukua. Yaani ni simu moja tu. E bwana wewe nani sijui, hebu panda ABC hapo, tutakupokea Ubungo, njoo ujiunge Simba Sports. Walikuwa wamefikia hatua hiyo.
Yanga
Wanaiona ile kama Yanga B fulani hivi. E bana wewe kocha, sasa sikiliza. Hebu chukua nani hapo, chukua gari hapo, njoo mpaka Dumila tutakupokea. Walikuwa wameshafikia stage hiyo. Sasa kitendo cha sisi kuingia pale na kuchukua mali ya maana imewaogopesha kwamba itafikia siku sisi kuna mchezaji tunamtaka, alafu na Simba wanamtaka, watakwenda Simba Sports. Kwa hiyo ule uwepesi na ule urahisi wa sisi kuchukua mchezaji Singida utakuwa umefia hapo. Ndiyo sababu ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi tuwaambie tu kitu kimoja. Kama ni kweli tumemchukua Sowah, basi sisi tumechukua mali iliyokuwa thabiti kweli kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali zaidi. Ana nidhamu.
Mkorofi, mkorofi.
Sisi Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Haruna Moshi Shaban Boban, akakaa Simba miaka 8 safi kabisa. Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude miaka 15. Kila siku waandishi mlikuwa mnamwandika tu mtovu wa nidhamu, mara sijui mlevi, mara sijui nini, lakini 15 years Mkude ameishi Simba Sports Club.
wao miaka miwili wamemshinda.
Sisi Simba Sports Club tumeishi miaka 2 thabiti na Bernard Morrison mpaka alivyomaliza mkataba wake. Kwa sisi ni wataalamu
Kwa nidhamu.
wa kuishi na watu ambao nyinyi mnahisi hawana nidhamu. Lakini unaweza kukuta mchezaji huko nje anaonekana hivyo, lakini ndani ya kambi akawa ni mtiifu kweli kweli. Kwa sisi hata kama atakuja kweli, maisha yake yatakuwa mazuri mno. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Inawezekana kama ni kweli Sowah amekuja bure Simba Sports Club, lakini gharama ya kumlipa Sowah mwenyewe personal, gharama zake ya kumlipa inazidi gharama ya wachezaji wote wa nyuma mwiko waliosajiliwa msimu huu na walioongezewa mikataba.
Kweli?
Semaji.
Semaji hapo unatupiga sasa. Hapo unatudanganya.
Kumlipa tu Sowah.
Hata mwenyewe unajizuia kucheka. Unajizuia kucheka semaji.
Uamini maneno yako semaji.
Unatudanganya.
Kama pana kucheka.
Unaweza ukarudia tena kwa hapo hapo.
Danganya.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, bado sijathibitisha kwenye kitengo changu.
Tuendelee.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, hiyo bure inawezekana ikawa ni biashara baina ya Singida na Simba, ikawa bure, lakini gharama ya kumlipa Sowah, unajua kuna hela ya klabu na klabu, alafu na ile inakuja kwa mchezaji. Gharama ya kumlipa Sowah, endapo mipango yetu itakuwa sawa sawa, gharama ya kumlipa Sowah Jonathan ni zaidi ya usajili wote waliofanya nyuma mwiko kwa wachezaji wapya na waliowaongezea mikataba.
Semaji. Are you sure?
Sasa hapo unaambia kuna bure.
Hamna bure. Hamna bure.
Kijana amekunja mkwanja mrefu. Mpaka sasa hivi wametambulisha wachezaji wangapi?
Nani?
8. Hao wote ukiwajumlishia fedha walizopata na walizopata vilabu vyao haifikii fedha anayopata Jonathan Sowah kama atakuja Simba Sports Club.
Kwa hiyo ndio kama mchezaji analipwa pesa nyingi zaidi.
Bado.
Unga mnao.
Sajili haijafunguka.
Mimi simeona bilioni 87 tajiri ameweka pale kwa ajili ya masuala mazima ya uendeshaji wa Simba Sports. Sasa je, twende swali jingine.
Hapo sio anatake.
Semaje tumeona watu wangetegemea basi maji ungezama baharini kwenda kufuata ile boksi, lakini umebaki kwenye mtumbwi. Semaje maji ya Western?
Mimi ni kamanda.